Mimi ndio Raila Odinga nimebaki. Nitapelekana na Ruto siaka sana. Sitakuacha upumue. Kwa sababu mimi siwezi allow maisha ya Wakenya kupanda.
Tarara akiwa Sugoi.
Wewe utalala kama uko Sugoi. Na tena hapo Sugoi tutakutumia umbu.
Sikutoe siaka.
Sikutoe siaka. Kwa sababu ile maisha umetuweka, mtu kama wewe ustahili kwa jamii.
Jana waoi.
Kazi ni kutembea tu. Vijana saa hii hawaowi, wana wasichana waoleki, watu hawazai.
Mpaka Ruta. Oh, ile time.
Ati mimi nipee
Taki mimba.
bibi mimba tena niende ninunue mtoto 10,000. Hii ni maisha gani hii?
Ukizaa kijana 20,000.
Surely. Nikimalizia nataka niongelee hii mambo ya shule. Diane, mimi tu ni venye sina pesa. Ningekuwa na pesa ningekuwa natembea hizi kaunti zote kuangalia Wakenya, niwaongeleshe. Raila Odinga alikuwa anaona Wakenya wanaumia venye wanaumia saa hii, anatoka nje. Kama ni pesa hamuna, mchangiwe pesa.
Watume tili.
Mtume tili wachange pesa ya mafuta. Kwa sababu nyinyi mnakula mzuri na Wakenya wanaumia, Wakenya wanakufa njaa, Wakenya hawana kazi. Mimi Nuru Okanga ndio mmeniachia kung'ang'ana. Na pia hakuna kitu mnanitumianga. Hawa watu wote ni kuwapenda tu, ni kuwapenda. Lakini niliwapenda for free.
For free.
Lakini tangu Raila akufe hakuna mheshimiwa ameshasema Okanga, wewe ulikuwa mtu ya baba, unakulanga aje? Unatembeanga aje? Hakuna. Nikisema hivyo wanaanza kusema oh, mimi niko na njaa. Mimi sina njaa. Ningekuwa na njaa saa hii ningekuwa naimba mambo ya two term. Sina njaa. Mimi ni mtu wa one term, na nilisema na narudia. Lazima pia mjue nyinyi viongozi, Fred Matiang'i pia unataka president. Na president haitafuti Kisii peke yake. Kisii ni kaunti mbili. Toka nje. Kaunti mbili peke yake ukianza asubuhi. Hata mimi nikikuja Kisii siku moja nimemaliza hizo kaunti mbili. Siku moja kaunti mbili nimemaliza.
Unaanza saa moja.
Fred Okengo Matiang'i, mimi nikikuja Kisii naanza saa moja mkutano, saa 4 nimemaliza.
Hapo ni Kisii.
Hapo ni Kisii.
Western.
Western ni kaunti 5, huwezi linganisha na Kisii. Kakamega peke yake ni kama Kisii mzima kaunti mbili, kwa sababu Kakamega iko na wabunge 12, hizo ni constituency 12. Niambie hiyo kitu ni kubwa kiwango gani? So ambia mwenzako kwa Kikisii.
Oh, Matiang'i.
Mwambie kwa Kikisii atoke nje.
Aligi chikura isiko. Aligi chikura isiko.
Aziki kura.
Isiko.
So mimi naomba as a excellence Honorable Dr. Fred Okengo Matiang'i, tafadhali toka nje, na mimi nika hapa Jacaranda kukuunga mkono, kwa sababu pia mimi ni mtu wa one term, na mimi hata sifai kupiga siasa hapa Jacaranda. Hao viongozi ni kama mna let down. Na kasirikanga sana nikiona Ruto ameenda mikutano 10 kwa wiki moja na hata Matiang'i hajafanya moja kwa mwezi mzima. Hiyo lazima mtoke nje. George Natembeya, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, John Methu na Wajackoyah. Hiyo timu yote, Profesa Wajackoyah, kujeni pamoja tukomboe nchi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kidole moja yezi huwa chawa, ikiwa vidole mbili inaua chawa. So namaanisha kama Matiang'i, Kalonzo na watu wengine wataleta pamoja, na sisi hatutaki mwanzo kung'ang'ana ati huyu anataka, huyu anataka, huyu hapana. Kama mtaamua ni Fred Okengo Matiang'i, Kalonzo fata Matiang'i. Kama wataamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Okengo fata Kalonzo, kwa sababu nyinyi ndio farasi mbili mko hapo mbele, mnataka urais.
Matiang'i.
His Excellency Fred Okengo Matiang'i na His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mko tu watu wawili. So ombi langu ni kwamba mtoke nje. Hii mambo ya serikali kuwatishia ati wanaweka goons, kwani nyinyi hamna goons?
Kwani sisi si goons?
Hii muda yote mmekuwa kwa serikali hamna goons.
Kama mimi siko kwa serikali, sijaichaguliwa kwa kiti yoyote, lakini niko na goons. Ukileta ujinga kiboko. So mimi naomba nyinyi viongozi wa serikali, fanyeni kazi yenu ya serikali. Viongozi wa upinzani, tokeni nje muongeleshe Wakenya. Mambo ya Ebola imeleta shida. Finally, mambo ya budget. Nataka niambie Wakenya leo, mimi naongeanga kama mtu mjinga na najua ile budget inakuja 2026 2027. Kwa hiyo budget ndani title deed Ruto anataka isukue. Ati sub chief akuje kwako, ahesabu ng'ombe zako, ahesabu kuku, ajue uko na shamba kiwango gani. Shamba ati itakuwa ya serikali. Wewe kazi yako ni kulipia tax every month. Hiyo mkae mkijua. Hata wale wanasema two term, kaa ukijua hiyo shamba uko nayo nyumbani. Ukikosa kulipia tax, utaenda ukae kwa rent. Serikali itachukua shamba. Ndio uliona Ruto anasisitiza, anaita masabu chief. Umeona Ruto akifanya mkutano na masabu chief na machief na ma DCC. Hiyo ndio kazi watakuwa wanafanya kwa ground. Uko na kuku ngapi? Imetaga mayai ngapi? Hata mayai uende report kwa chief. Kuku yangu imetaga mayai moja leo. Kwa hiyo mayai moja ni pesa ngapi? Moja shilingi 10. Shilingi 5 ni ya serikali, 5 ndio yako. So nyinyi mjue ya kwamba hii budget itakuja kufinya Mkenya. Unasikia wanataka wasome budget, lakini pesa ya kusomea hiyo budget lazima waende wakope. Ni trillion of money. Na mtu anasema two term, two term, two term. Aoni maisha ni ngumu.
Njaa inawauma tu.
So mimi ninaomba Wakenya, tafadhali tukae unit. Hii inji ni yetu na hatutaki tubomoe inji. Na Mbadi, wewe ulipinga finance bill ya 2023. Ulipinga sana mpaka vijana wakakufa. Saa hii ndio hiyo umeleta kwa meza, wewe ndio unabeba hiyo budget unaenda kusoma. Ati mtu akiwa nje ni mzuri, akiingia ndani ni shetani. Mbadi mimi sikujua anaweza join hii serikali akuwe shetani venye ako shetani saa hii. Mbadi, Opiyo Wandayi. Ai, ni nyinyi tu ama ni watu wengine? So mimi nawaomba mpunguzie Wakenya mzigo. Raila Odinga angekuwa, hii upuzi ingekuwa inaendelea. Na mimi ndio Raila Odinga nimebaki. Nitapelekana na Ruto siaka sana. Sitakuacha upumue. Kwa sababu mimi siwezi allow maisha ya Wakenya kupanda. Wewe utalala kama uko Sugoi. Na tena hapo Sugoi tutakutumia umbu.
Sikutoe siaka.
Sikutoe siaka. Kwa sababu ile maisha umetuweka, mtu kama wewe ustahili kwa jamii.
Jana waowi.
Kazi ni kutembea tu. Vijana saa hii hawaowi. Wana wasichana waoleki.
Oh, ile time.
Watu hawazai. Ati mimi nipee bibi, mimi nipee bibi mimba tena niende ninunue mtoto 10,000.
Hawataki mimba.
Hii ni maisha gani hii?
Ukizaa 20,000.
Surely. Nikimalizia nataka niongelee hii mambo ya shule.
Shule.
Saa hii watoto wanachoma shule kwa sababu chakula haiko kwa shule.
Njaa.
Njaa ndio inafanya watoto wanachoma shule. Si ya kwamba watoto wanachoma shule kwa kupenda kwao. Hapana.
Njaa.
Mtoto amekaa kwa shule amepatiwa ugali kama kofi kidogo. Hakuna chakula kwa shule. Mimi ma principal wengi wamenipigia. Wameniambia ile kitu inachangia watoto kujamu kwa saa wale wa boarding.
Ni njaa.
Hawakuli lunch, lunch hawashibi, supper hawashibi. Chai pia sukari wanakunywa saa zingine strungi. Inatupwa tu sukari hivi piambaria kidogo, wanakunywa mkafu. So ile kitu inachangia shule zinachomwa. Mtu asidanganye ati watoto wetu wamekuwa wajeuri. Mimi nitasimama na watoto wetu. Watoto wetu wako na discipline, watoto wetu wako na heshima. Ni venye maisha imewaweka mahali pabaya, hakuna chakula kwa shule. Nimesikia watu wakisema mambo ya mimba ya mapema. Nataka niambie serikali yetu ya Kenya, nyinyi ndio mnachangia watoto wa shule kushika mimba ya mapema.
Kwa sababu gani nasema hivi? Huwezi achilia mtoto msichana saa 12:30, huyo mtoto anatembea kwa barabara peke yake. Una expect boda mwenye hana bibi na ako na 500 kwa mfuko afanye aje huyo msichana? Atamubeba siku ya kwanza free, ampee 50 bob. Siku ya pili ampee 100. Siku ya nne amuombe mechi. Msichana hawezi kataa kwa sababu huyu boda anambeba na anampea pesa ya breakfast kwa shule. So mimi nataka mrudi kwa drawing kwa table, muangalie masaa ya watoto kutoka kwa shule, hasa watoto wetu wasichana. Kitambo watoto walikuwa wanatoka kwa shule mwisho saa 11, watoto wameenda nyumbani. Lakini saa hii kuna vitu zingine zinaitwa tuition. Walisema ati hakuna tuition. Mtoto wa form 4 ako day scholar anaachiliwa saa 1:30. Nimekuwa nyumbani nakutana na watoto wa shule usiku saa 1 mtoto anatoka, unauliza ni nini? Ati mwalimu alikuwa ametuambia tuition iko. Ninaomba serikali yetu ya Kenya, nyinyi ndio mmefelisha watoto wetu, kwa sababu kama mngekuwa mnaachilia watoto mapema hawezi pata mimba, na kama mnaachilia chakula kwa shule watoto hawezi choma shule. So nyinyi msituletee porojo, mnaanza kusema ati wazazi hawafundishi watoto wao discipline. Watoto wako na discipline, lakini mtoto hawezi soma njaa. Mtoto hawezi soma njaa. Ninaomba tafadhali, masaa ya watoto kutoka kwa shule angalieni.
Iwe mwisho ni saa 10.
Mwisho watoto watoke kwa shule saa 10. Pia mtoto aende atulie. Kitambo watu hawako wanasoma tuition, lakini watu walikuwa wanapita mtihani. Leo hii shule imekazia watoto wanasoma tuition, na hiyo shule ndio inapata grade mbaya kwa mtihani, D minus. Grade yenye hata certificate haiwezi toka. Na umekazia mtoto, umekalisha mtoto ati anasoma tuition, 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 na shule inapata grade mbaya. So mimi nataka kuomba William Samoei Ruto pamoja na mkubwa wa education anaitwa nani? Hata majina ngumu ngumu watu hawakusomea mambo ya education. Sijui ni Mugambe Migambi.
Alimtoa msituni.
Ninaomba watu wa education mkae pamoja, kuanzia shule zikifunguliwa muweke strategy. Mwisho watoto watoke kwa shule saa 11 sharp
Hiyo ndo late kabisa.
ama saa 10:30. Watoto wanapata mimba mapema, alafu serikali inakuja kushika vijana, wanasema tu oh, vijana wanapatiana mimba, vijana sijui wanafanya nini. Vijana wetu hawana shida, walimu ndio wako na shida. Na msianze kuleta porojo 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 ati watoto hawana heshima. Watoto wetu wako na heshima, ni venye wazazi ma principal lazima muweke watoto in chakula ikuwe kwa shule full, na msilete siasa duni ati watoto hawana heshima. Watoto wetu wako na heshima, ni venye walimu pia wako na stress. Huwezi kaa na mtoto kwa shule na ako njaa. So mimi kama Nuru Okanga, watoto wetu wa Kenya wako na discipline, ni venye shule serikali imefeli kureduce ama kusupply chakula kwa shule. Pia wazazi pale nyumbani hawana chakula. So nyinyi mwangalie hiyo maneno na watoto wetu watakuwa na heshima na shule hazitachomeka. Thank you very much. Nyasaye abalindeko.